Hello, hello my good people, Wakenya wenzangu, nawapenda sana na najua sisi kama Wakenya tunapendana sana, sababu kile tungetaka kusema, we are one tribe called Kenya. Hakuna Kenya, hakuna Mjaluo, hakuna Mkikuyu, hakuna Mkalenjin, hakuna Mmasai, hakuna Mpwani, hakuna Mtaita. What has brought us together, kile ambacho kimetuleta pamoja ni ukabila mmoja ambao unaitwa Kenya. Na ninashangaa sana na ninajiuliza maswali, kwa nini hawa leaders kazi yao ni kuzunguka wakisema ya kwamba sisi ni wakabila? Kwa nini wanazunguka wakisema Kenya kuna ukabila? We don't know that, sisi hatujui hivyo. Kwa nini? Sababu sisi tunajua ya kwamba Kenya ni moja, ukabila ni kabila ni moja. Sababu sisi ukikuja huku chini, nikienda kwa Achieng ananisaidia, nikienda kwa Duor ananisaidia, nikienda kwa Wepukuru ananisaidia, nikienda kwa Chepkemoi ananisaidia, nikienda kwa Ole Ntutu ananisaidia. Sisi tunakula pamoja hapa chini na tunakunywa pamoja, na ajenda tuko na moja peke yake, kusaidiana sisi wenyewe. Nikipika ugali na katia mtu ambaye anaitwa Wepukuru, nikipika ugali na katia Wanjiru huko. Juu ninashangaa sana kwa nini hawa watu wanapanda kwa magari, kazi yao ni kushinda akisema tunataka kufanya nini, sijui tunataka kumaliza ukabila. Ukabila ni nini katika hii nchi yetu ya Kenya? Unajua mimi ninashangaa na ninajiuliza swali, ukabila ni nini? Sijawahi elewa ukabila ni nini, sababu sisi tuko kitu kimoja, kupigania haki zetu tunapigania pamoja. Tukiingia kwa gari sisi ni kitu kimoja. Ukitaka kujua by the way wa Kenya ni kitu kimoja, ingia kwa gari mmoja wao akose kitu ambayo inaitwa fare. Enda kwa duka upate mtu amesema hana kitu ya kukula jioni. Kwa nini sisi wenyewe tunajitolea pesa, tunalipa watu ambao wamelala kwa mahosi hawana pesa ya kulipa mahosi? Because we are one. No wonder what. Kwa hivyo hii ni slogan ya matajiri na watu ambao wako na pesa wanapanda kwa magari wanasema, oh sijui sisi, oh sijui tunataka kumaliza ukabila. Ukabila ni nyinyi na ukabila ni wenu. Sisi ni kitu kimoja, tunakula pamoja, tunakunywa pamoja, tunakaa pamoja, tunasaidiana na hatuna hilo. Kwa hivyo tujichunge sana sana sana, nyinyi ambao mnajiita nyinyi mnasema ya kwamba mko kwa power, mtashangaa sana mkipata mtu ambaye anaitwa Chepkemoi wakikula na Wanjiru, wakiwa pamoja na Wanjiru bila kupigana, na uchaguzi ufanywe na maisha iendelee, because watu walierevuka, watu wamekomaa. Hii mambo ya kushinda oh sijui nini nini nini, hiyo ilitoka kwa watu, sio wakati wa nyanya zetu. Pale ulikuwa unapata ya kwamba watu wanaketishwa chini wanaambiwa edeni mkapige watu fulani. No, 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 no. That is not there right now. Na tunafurahia sana. Mkitaka kujua ya kwamba tuko kitu kimoja, jaribuni mfanye kitu ambacho hakifurahishi wa Kenya. Kwa hivyo ukabila hatuna, sisi tunasema sisi ni wa Kenya, sisi ni kitu kimoja, tunakula pamoja, tunakunywa pamoja. Nikienda nipate Akinyi amepika kitu tunaita omena, nakula. Akuja kwetu apate tumepika mukimo, tunakula. Sababu hizo ni chakula za kitamaduni ambazo huwa zinapikwa katika Kenya. So hii mambo ya kuzunguka sijui tunataka kumaliza ukabila. Ukabila ni nyinyi na nyinyi ndio mko na ukabila huko. Sisi hatujui ukabila ni nini.